Kuna several issues ambazo zinaweza mfanya mwanamke ashindwe kubeba ujauzito.
Mawili matatu. Ulikuwa na shida na wazee pia. Ilikuwa ni shida ama ni mazuri?
Ehe.
Alafu nadhani ilikuwa ni wakati tulikuwa tunaongea mambo ya kizazi. Yes.
Hayo majuma matatu tuliweza kuzungumzia mambo kadhaa, especially maswala ya uzazi ama afya ya uzazi. Tukaweza kuangazia shida tofauti kwa wanaume na pia kwa wanawake. Tukaweza kuangazia maswala ya ukosefu wa mtoto, infertility, both male and female, primary and secondary infertility. Tukaangazia zile disorders ambazo niliziita disorders of the male sexual functions, matatizo ambayo huwa yanawakumba wanaume, na tukaangalia the underlying issues ambazo zinachangia haya matatizo. Tukasema tatizo kuu ambalo wanaume ugua ni tatizo la kushindwa na majukumu ya tendo la ndoa. Unapata 70% ya wanaume hukuwa na lile tatizo la premature ejaculation kutokana na historia ya mwanaume kujichua. Ile kujichua huwa inachangia ama inaharibu penile nerves and blood vessels.
Ni ile masturbation.
Masturbation.
Yes.
Unapata mwanaume anakuwa na ama zile penile nerves zinakuwa too sensitive such that akianza hiyo shughuli, akifika tu ukeni hawezi kustahimili hiyo environment, shamaliza hiyo shughuli na hawezi kuendelea tena. Premature ejaculation huwa inaandamana na long refractory period. Bwana Kamau, tulisema mwanaume baada ya kumaliza hilo tendo anafaa kuendelea na hiyo shughuli within 15 minutes, lakini utawapata wanaume wengi ambao washaikuwa na hiyo historia ya masturbation, kutokana kwa kuharibika kwa penile nerves and blood vessels, utapata pia huwa hana huo uwezo wa kuendelea na hilo jukumu la tendo la ndoa. Wanachukua muda mrefu sana, 1 hour, pengine baadaye kesho, kutokana na kuathirika kwa mishipa ambayo nimeita penile blood vessels. Kuna wanaume hukuwa na lile tatizo niliita reduced sex drive. Unapata ya kwamba huyo mwanaume yuko sawa, lakini utendakazi wake umepungua. Reduced sex drive hii tulisema huwa inatokana na lifestyle, matumizi ya pombe, kile chakula ambacho mtu anatumia. Kuna watu ambao hutumia mihadarati, kuna watu ambao hutumia miraa. Miraa hukuwa na cathinone ambayo huwa ina suppress sex drivers. Unapata hao wanaume wanakuwa na hilo tatizo la reduced sex drive. Hata wale wanaume ambao huwapati usingizi wa kutosha, hawawezi kutengeneza testosterone hormone ya kutosha, unawapata na hizo shida za reduced sex drive. Kuna wale wengine ambao tulisema hukuwa na tatizo la erectile dysfunction, huyo hawezi ajibika hata kidogo. Uzazi hawezi lauka hata kidogo, ama ume hawezi lauka hata kidogo. Erectile dysfunction again ni common kutokana na chronic illnesses kama kisukari na high blood pressure. Hizi shida zote zina tiba, na tukasema wanaume wasijitibu na zile dawa tuliita phosphodiesterase 5 inhibitors, kina Viagra, zile dawa huwa zinachangia dilation ya mishipa, zinaweza changia blood clotting, zinaweza changia stroke, zinaweza changia heart attack, hata maafa. Na kwa hivyo ni vizuri mwanaume kwenda hospitalini aweze kupata proper checkups. Some of these issues hukuwa tu indicators ya kwamba mwanaume ako na underlying health issues, na kwa hivyo ni vizuri kumuona daktari na kupata ukaguzi na kupata tiba ambayo inatatua hizo shida za wanaume kabisa. And in fact pale Alpha Health Clinics tumesaidia wanandoa wengi sana, wanaume wengi sana kwa hayo maswala. Kuna wanawake tulisema pia huwa wanakosa hiyo hamu ya kuwa na mwanaume, wanakuwa na issue ya sex arousal disorder ama sex aversion disorder. Pia ni issues ambazo zina tiba na hizi huwa zinatokana na shida za hormones. Maswala ya ukosefu. Number 1, tukazungumzia shida za hormones. Mwanamke anaweza kuwa na upungufu wa vital conception hormones, upate kiwango chake kiko chini. Mwanamke anaweza kuwa na matatizo ya mayai kukwama, tuliita polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Upate ya kwamba hata akionana na mwanaume, mwanaume anafanya ile sperm donation, lakini yeye hana chochote ambacho ana contribute, na kutokana na huyo unapata huyo mwanamke hawezi kubeba ujauzito. Mishipa ya uzazi ama mishipa ya uke, the fallopian tubes, pia inaweza fungana kwa upande wa juu ama upande wa chini, inazuia mpenyo wa mbegu za kiume ama mpenyo wa mayai, distal and proximal tubal blockage. Again, huyo mwanamke atashindwa kubeba ujauzito.
Hizi ishu zote zinatibu. Majina ni Dr. Kagwe kwa wale ambao wanajiunga nasi kwa sasa ama wale ambao wanasikiza sauti kwa mara ya kwanza. Dr. Kagwe ni mtaalamu wa afya ya jamii na napatikana kliniki za Alpha Health Clinics. Nairobi tuko Richmond House third floor. Richmond House iko along Mfangano Street opposite Quickmart ya Afya Center, na namba ni rahisi 0792424242, yani 0792 42 mara tatu. Lakini tumekubaliana na wasikilizaji ya kwamba hii simu wapige kesho mchana. Maswali wanaweza zidi kuyasukuma kwa SMS, kwa WhatsApp. Bwana Kamau, tulisema uzazi wa mwanaume.
Yes. Yes, yani unaongea kuhusiana na kiungo cha mwanaume. Yes, wacha tutumie hivyo ili waweze kuelewa. Kiungo cha uzazi cha mwanaume. Ulisema nini? That was very controversial. Yes.
Kiungo cha mwanaume kinafaa kuwa 7 cm when flaccid au 13 to 16 cm when erect. Na si maneno yangu Bwana Kamau, tafiti zimefanywa, urologist wamefanya hizi tafiti na tukasema ya kwamba kile kiungo kinaweza kufikia ile sehemu ya kike ambayo hujulikana kama skin gland, ambayo iko located at the deep tail end of the urethra, na kikiweza kufikia ile sehemu kitaweza kustimulate ile sehemu hadi kiwango ambapo yule mwanamke ataweza kufikia orgasm, ataweza kufurahia tendo la ndoa, yule mwanamke ataweza kuwa na ile female ejaculation. Wanaume wasifikirie ni wao pekee huwa wanafurahia tendo la ndoa. Mwanamke pia anafaa kufurahia tendo la ndoa, anafaa kufikia kileleni, anakuwa na hiyo female ejaculation. Na kiungo ambacho hakijafikia ile size, na Bwana Kamau tukasema tufanye polls, tuulize wanawake, does the size matter? Na ukweli ni kwamba the size matters. Kiungo cha mwanaume lazima kiwe 13 to 16 centimeters when erect. Na njia ni mbili za kurekebisha kiungo kifupi. Number 1, kupitia upasuaji, na number 2, kupitia men enlarging gels ambazo huandamana na dawa za kumeza, huwa zinafungua zile erectile tissues, zinaruhusu elongation after penile blood flow, na mwanaume anakuwa na uzazi ambao unafaa. Kiungo cha mwanaume huwa kinadidimia kutokana na mambo kadhaa. Number 1, wale wanaume ambao hukuwa na historia ya kujichua, hiyo kujivuta, masturbation, huwa inafanya kiungo cha mwanaume kinaanza kudidimia. Number 2, wale wanaume ambao huinua vyuma, na tulisema kuinua vyuma ama gym, it's not part of fit and healthy exercise. Fit and healthy exercise ni kufanya mazoezi kama kukimbia, jogging, kuendesha baiskeli. Wale wanaume ambao huinua vyuma, again unapata jinsi misuli inavyozidi kupanuka, jinsi tumbo linavyozidi kupanuka, linanyakua ule uzazi, unaanza kudidimia, anakuwa na kiungo kifupi. Kama ambavyo nimesema, kuna njia mbili za kurekebisha shrunk or micropenis. Number 1, through surgery, na number 2, through men enlarging gels ambazo huandamana na dawa za kumeza.
Haya. Okay. Hiyo mjadala tumeifunga sasa basi. Lakini ikitokezea, kwa sababu najua maswali yatakuwa ni mengi, itakuwa ni sawa sawa. Nilikuwa nasema dakika 2 tu tuweze kutanguliza hii mada ambayo tuko nayo usiku wa leo, matatizo haya au shida za tumbo kulifanya usiku wa leo. Hii shida imesambaa kiasi gani?
Shida za tumbo, shida za tumbo Bwana Kamau, ni nyingi na huwa zina dalili ambazo zinafanana. Na kwa hivyo unaweza pata mtu ako na tatizo la peptic ulcers, mwingine ako na issue kama ya irritable bowel syndrome, kuna wengine hata akila chakula tu anahisi kukimbia choo, kuna wengine hukuwa na matatizo ya heartburns, kuna wengine hukuwa na kukaukiwa na haja kubwa, constipation. Na kwa hivyo matatizo ya tumbo hukuwa mengi, tutaweza kuiangazia kwa undani, tutaweza kuangalia baadhi ya medications ambazo ziko and some of the side effects na jinsi ya kuweza kujiadhari na shida mbalimbali za tumbo. Kujibu swali lako, matatizo ya tumbo ni mengi kwa watoto, kwa watu wazima, kwa watu wazee, na ndiposa ingekuwa ni vizuri kama tunaweza kuyaangalia kwa undani kisha tuweze kusaidia wasikilizaji wetu.
Lakini wacha nikuulize kama imeongezeka ama iko vile vile imekuwa.
Especially kwa msimu kama huu, msimu wa Krismasi, utapata ya kwamba watu wana sherehe nyingi, vyakula ni nyingi, kuna baadhi ya watu ambao hawazingatii usafi. Utapata kwa msimu kama huu matatizo ya tumbo yanakuwa na ongezeko sana. For example, kuna tatizo moja Ambapo kila mtu akiingia kwenye duka la dawa apeane zile dalili ambazo anahisi, huwa anaambiwa kwamba ako na H. pylori. Tutaweza kuangazia ni kwa nini kunakuwa na ongezeko la H. pylori kwenye msimu kama huu ama hata kwenye msimu wa mvua. Huwa unapata ya kwamba panakuwa na ongezeko la hiyo bakteria ambayo hujulikana kama H. pylori, bakteria ambayo inasababisha vidonda vya tumbo. Na pia tuangazie ni issues zingine zipi ambazo zinaweza mfanya mtu kuwa na vidonda vya tumbo ama peptic ulcers.
Okay. Thank you very much. Mwisho wa sehemu yetu ya kwanza hiyo ya darubini ya
Matatizo ya tumbo, Bwana Kamau, ni mengi. Na nimepeana lile tatizo kuu ama lile tatizo ambalo watu wengi hugua. In fact, Bwana Kamau, tafiti za kisayansi hutuonyesha ya kwamba 60% ya shida za mwili huwa zinatokana na tumbo. 60% ya shida za mwili huwa zinatokana na tumbo. Tatizo la peptic ulcers ama vidonda vya tumbo vinaweza changiwa na mambo mawili ama matatu.
Sasa hizo ndizo zinaitwa ulcers.
Peptic ulcers ndizo vidonda vya tumbo.
Sasa ile watu wanaita ulcers.
Generally watu hata hawajui mambo na peptic ni nini. Watu wanaita ulcers.
Yes, ndivyo na kwa hivyo hizo ndizo wanazungumzia.
Ulcers, tunazungumzia ulcers.
Haya basi, ili waweze at least wasikilizaji wetu wajue hizo ndizo ulcers.
Bwana Kamau, unasikia mtu akisema ya kwamba oh, mimi nimekuwa na stress muda mrefu mpaka niko na ulcers. Hakuna kitu kama hiyo. Stress haiwezi sababisha ulcers. Ulcers ama peptic ulcers huwa zinasababishwa na vitu vitatu. The number one cause ni aina ya bakteria ambayo hujulikana kama Helicobacter pylori, H. pylori. Na hii bakteria, Bwana Kamau, sana sana huwa inaenezwa na maji chafu, ama upate ya kwamba mtu amekula chakula ambacho kimetangamana na kinyesi cha binadamu. Wale watu ambao huwa hawaoshi matunda vizuri, wale watu ambao huwa hawaoshi mboga vizuri, utapata ya kwamba zile bacteria hukua kwenye yale ngozi ya yale matunda ama zile mboga, including running waters. Wakati mtu anaosha vyombo, zile vyombo vinafaa zikamuliwe under running water, ili kuhakikisha kwamba pia zile bacteria hazijabaki kwenye zile vyombo. Mtu hata akitumia sabuni kuosha vyombo, hakikisha kwamba vyombo vinakamuliwa under running water kuweza kuzuia kueneza hii bakteria H. pylori. Bakteria hii ya H. pylori ikishafika kwenye tumbo huwa inachangia zile vitu ambazo hujulikana kama lesions. Panakuwa na ni kama kukulika kwa stomach lining, ambazo zile lesions zitaanza kugeuka na kuwa vidonda vya tumbo. Number 2, kunayo madawa, Bwana Kamau, the last time nilikuwa hapa nilionya watu sana dhidi ya kumisuse ama kutumia sana non-steroidal anti-inflammatory drugs ama painkillers. Painkillers aina yoyote ile. Mtu akiwa na ile long term use of painkillers, again inachangia stomach lesions ambazo huwa zinageuka na kuwa vidonda vya tumbo. Wale watu ambao hutumia pombe sana, and especially pombe kali, again inasababisha wearing out of the stomach lining. Mtu akiwa na mazoea ya kutumia pombe kali, unamsikia ameanza kucomplain kidogo kidogo, oh, anasikia kama tumbo linawaka moto, oh, hana appetite, saa zingine ako na shida za bloating, kwa kuwa vidonda vya tumbo vinaanza kumwandama. Stress huwa inaharibu jeshi la mwili, na kutokana na low immunity mtu anaweza kuwa na low response kwa hizo viini ambazo nimeziita H. pylori, na kwa hivyo stress inaweza mfanya mtu akose kurecover kwa urahisi ama akose kupona kwa urahisi vidonda vya tumbo, lakini stress huwa haisababishi vidonda vya tumbo. Kuna matibabu, Bwana Kamau, ya hizi shida za peptic ulcers baada ya ukaguzi. Kama ambavyo nimesema, ulcers zinaweza sababishwa na hizo vitu tatu: H. pylori, matumizi ya painkiller sana, matumizi ya pombe. Na kwa hivyo ni vizuri wakati mtu anatibiwa aweze kujua ni nini ambacho kinasababisha vile vidonda vya tumbo. Isikuwe pengine hizi vidonda vya tumbo zimetokana na matumizi ya painkillers ama zimetokana na matumizi ya pombe, naye aanze matumizi ya zile dawa ambazo niliziita H. pylori kit, hatakuwa anasuluhisha ile shida. Kwa kuwa again utapata excessive use ya H. pylori kit Hukuwa na very strong antibiotics ambazo huwa zinaharibu gut bacteria ama zile bacteria ambazo husaidia na usagaji wa vyakula, na kutokana na huyo mtu anakuwa na more complications, anaanza kuwa na matatizo kama ya indigestion, anaanza kuwa na matatizo ya constipation, kukiwa na haja kubwa, kutokana na overuse ya H. pylori kit. Tafiti za kisayansi hutuonyesha ya kwamba hizi H. pylori kit pia hukuwa na very strong PPIs, proton pump inhibitors, ambazo mtu akiwa na mazoea ya kutumia proton pump inhibitors ako katika risk ya kupata aina tofauti za saratani. Kwa hivyo wale watu ambao humisuse ama wanatumia sana H. pylori kit wajue ya kwamba wako katika hiyo risk ya kupata saratani ya utumbo.
Haya, tutapumua kidogo tu dakika moja ili tuweze kupata kitu kutoka upande huu mwingine. Kumbuka tuko katika sehemu yetu hii ya Darubini ya Afya. Katika sehemu yetu
Kuna aina fulani ya vyakula ambavyo mtu akitumia huwa zinachangia utumbo kutengeneza kiwango kikubwa cha hiyo acid. Na kutokana na hiyo acid inaanza kureflux, inaanza kupanda juu. Hawa watu wana complain kuhusu maumivu ya tumbo, ana complain sana sana kuhusu heartburn, na pia huwa ana complain sana sana kuhusu chest congestion. Anahisi ana shida za kupumua. Kuna mtu bwana Kamau akila hizo sukuma atakwambia kwamba kuna shida za kupumua, anahisi kama mapafu hewa haipiti vizuri kutokana na hiyo chest congestion. Hii issue ya chronic acid reflux ama GERD, gastroesophageal reflux disease, isipotibiwa mapema, tafiti huonyesha ya kwamba inaweza changia saratani ya koo. In fact, bwana Kamau, hawa watu most of the times huwa na complain ya kwamba wanahisi mate yakiwa makali kutokana na hiyo acid reflux. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kupata tiba mapema. And again wasijizoeze na hizo dawa ambazo nimeziita PPIs, proton pump inhibitors. Na ziko aina nyingi bwana Kamau. Unapata mtu huwa anatembea na madawa kwa mfuko. Madawa kama omeprazole, esomeprazole, kuna zingine huwa zinalia kama mashilingi. Mtu asikuwe nao mazoea ya kutumia hizo proton pump inhibitors, zinaweza changia aina tofauti ya saratani.
Haya, daktari, asante. Tutarejelea hapo baadaye. Niko na maswali utaandika.
Radio Citizen.
Radio